Dominika ya 32 mwaka B wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu tunayapata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 10 hadi ya 16. Somo la pili tunalipata katika waraka kwa Waibrania sura ya 9 aya ya 24 hadi ya 28. Injili tunaipata kwa mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi ya 44. Katika somo la kwanza tunasikia habari za Nabii Eliya aliyeondoka akaenda maeneo ya Sarepta, na alipofika katika lango la mji anakutana na mwanamke mjane. Nyuma ya habari hii ya Nabii Eliya, kilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli walikuwa wanapita katika njaa kubwa, na njaa hii ilisababishwa na maneno ya Nabii Eliya mwenyewe ambaye baada ya Waisraeli kukataa kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu na kwa kitendo kibaya sana cha kiongozi wao ambaye alijiingiza katika suala zima la kwenda kuoa mwanamke ambaye alikuwa ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Yezebeli, na baadaye akajenga madhabahu katika eneo la Samaria, na juu ya madhabahu hiyo akaweka maashera, akaanza kufukizia uvumba. Akili yake ikakamatwa. Badala ya kuweza kuwa kiongozi mashuhuri kuwaongoza watu kwa Mwenyezi Mungu, akaanza kujishughulisha katika suala zima la matambiko. Hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka, na Mwenyezi Mungu kwa kinywa cha Nabii Yeremia akafunga mvua, haikunyesha kwa muda wa miaka 3. Fundisho: nchi ikitawaliwa na viongozi ambao hawasimami katika kusudi la Mwenyezi Mungu, wanaendekeza swala zima la matambiko na katika swala zima la mambo ya ibada kwa miungu kinyume na Mwenyezi Mungu, mvua huwa inagoma kunyesha katika nchi. Na hasa viongozi wa kidini wakitamka maneno kama ya Nabii Eliya kwamba mvua inafunga kwa muda wa miaka 3, nchi inaingia katika ukame. Tuwaombee sana viongozi wetu wa nchi wasije wakaingiza nchi katika majanga mbalimbali ya kukosa baraka ya Mwenyezi Mungu na kuwa katika hali ya njaa, kwa sababu wamefanya wao kuweza kuwa ni miungu na badala ya kuweza kumweka Mwenyezi Mungu ashike nambari moja katika maisha yao. Nabii Eliya anakumbwa na yeye mwenyewe na njaa hiyo, ingawa alitamka pia maneno mabaya kwamba nchi inafungwa kwa kutopata mvua kwa muda wa miaka 3, mwenyewe akaingia katika njaa hiyo. Ndipo Mwenyezi Mungu anampeleka kwa mjane. Yule mjane alikuwa katika lango, anafika pale anamwambia, niandalie chakula nile. Mjane anamwambia kwamba hatuna chakula, kilichobaki ni chakula kidogo ambacho nile mimi na mwanangu tujiandae kufa. Nabii Eliya anamwambia, kama Mungu anavyoishi, uniandalie kwanza mimi nile, na baadaye hilo pipa ambalo lina unga halitakwisha na hayo mafuta yatabakia vile vile. Mjane analitii neno la Nabii Eliya, anaenda kuandaa chakula, anampatia Nabii Eliya ale, na baadaye anashangaa lile pipa unga haukuisha na mafuta pia hayakuisha, hadi kipindi ambacho Mwenyezi Mungu alikuja kuileta mvua. Tunajifunza kitu gani? Kwenye maisha kuna makundi mawili ambayo ni jicho la Mwenyezi Mungu sana. Kundi hilo ni wajane na yatima. Wajane Mwenyezi Mungu ni mume wao, na yatima Mwenyezi Mungu yeye ni baba yao. Mara nyingi sana katika hali hizi, mjane akiwa ana moyo na imani kwa Mwenyezi Mungu, akabakia mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, hakika hatapotelewa. Nazungumza na wale wote ambao katika safari ya maisha yao Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi ya kuweza kutoka kimaisha na kwenda katika ushindi. Ili utoke katika hali mbaya ya maisha ambayo uko nayo, Mwenyezi Mungu analeta jaribu kwako. Anakuletea mtu ambaye humjui, akitaka uweze Anataka aweze kusaidiwa. Kutofungua mkono wako na kumpatia yule mtu kile alichokuwa anakihitaji na ukabana jambo lako, litakufungia baraka. Mjane huyu wa Sarepta hakumjua nabii Eliya. Alitoa kile alichokuwa nacho kwa moyo wake wote, akisema mimi na mwanangu tufe ili huyu nabii wa Mungu aweze kuishi. Na matokeo yake lile pipa lake halikuisha. Tenda mema katika swala zima la kuweza kutoa. Kuna baraka kubwa katika swala zima la utoaji. Katika Injili ya Marko sura hii ya 12 aya ya 38 mpaka ya 44, Yesu anaendelea kutoa mafundisho yake kwa wanafunzi wake akitoa tahadhari: kama mmeamua kunifuata mimi, kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kwamba mimi ni Rabi, ninawafundisha njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Anatoa tahadhari, anasema kwamba mjihadhari sana na makundi haya katika maisha yenu ya kunifuata mimi. Kundi la kwanza anasema mjihadhari na kundi la waandishi na Mafarisayo. Waandishi walikuwa ni watu gani? Waandishi walikuwa ni watu ambao walikuwa wamesomea sheria za Mwenyezi Mungu, ambazo sheria hizi kila Myahudi aliyekuwa anaishi alipaswa kuweza kuzijua. Kwa sababu kipindi hicho shule ilikuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya watu walienda kusomea sheria hizo za Mwenyezi Mungu na wakawa wanawasaidia watu katika suala zima la kuweza kuandika mikataba mbalimbali. Mtu akitaka kuweza kuoa, waandishi wakawa wanawasaidia katika kazi hizo. Na baadaye mtu hajui neno la Mwenyezi Mungu, waandishi na Mafarisayo wakawa wanawasaidia kuweza kuwaelekeza. Sasa ili waweze kutambulika kwamba wao ni wasomi na wana elimu, wakiwa wanapita katika vijiji na vijiji, miji na miji, wakipata heshima kwa watu, walikuwa wanavaa mavazi marefu ambayo yanafika hadi kwenye miguu yao. Mavazi marefu sana. Kwa nini mavazi marefu? Ni kwamba wao wanapotembea wanatembea kifalme, wao wana heshima, hawawezi kutembea haraka haraka. Wao wamesoma, wao wana sheria za Mwenyezi Mungu na wapo tayari katika swala zima kuweza kutoa msaada kwa wale watu wote ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo walikuwa wanatambulika kupitia mavazi yao marefu. Vile vile pia kwa ajili ya elimu yao walikuwa wanakaa masokoni, watu wakiwaona wanawasalimia. Yaani watu masikini kazi yao ilikuwa lazima msalimu, na ukimwona ilikuwa lazima uiname useme Bwana wangu, alafu yeye anaitikia kwamba nimekuona. Ndio ilikuwa kazi yao. Nini? Kwa sababu ya elimu yao waliokuwa nayo. Baadaye wakawa wakienda katika nyumba za ibada, wakawa wanakaa viti vya mbele, na vile viti vya mbele vilikuwa ni karibu na lile neno la Mwenyezi Mungu, kwamba wao ni watu wa heshima, wanakaa viti vya mbele. Baadaye wakikaa katika viti vya mbele, wakahakikisha kwamba kwa sababu walikuwa wakifundisha watu sheria ya Mwenyezi Mungu, wakiwaandaa watu katika kuweza kuandaa mikataba na katika habari za mambo ya ndoa na vitu vingine, wao hawakupaswa kuweza kuwa na mshahara wowote ule. Jamii ile ya Wayahudi iliwatambua kwa kazi hiyo. Mwandishi, rabi, Farisayo alipaswa aweze kuwa na biashara yake ya pembeni au kazi nyingine ndogo ya kumfanya apate kipato. Ndio maana katika mojawapo ya Mafarisayo, Paulo ilibidi awe anafuma yale mahema kwa ajili ya kuweza kupata kipato chake. Sasa hawa watu wakitaka muda wote wamekaa mbele ya masinagogi kwa heshima, wamevaa mavazi marefu, yani hawana shida, hawataki kujishughulisha na kazi mbalimbali, na baadaye wanataka kuweza kupata heshima, kusalimiwa katika swala zima la makundi ya watu kwenye masoko. Watafanya kazi saa ngapi? Uvivu ukaingia kwa watu hawa wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mpaka sasa hivi kanisa, jamii sasa hivi imekumbwa na watu kama hawa. Na Yesu leo anatoa tahadhari kubwa sana ya baadhi ya watu ambao wanajiita wao watu wa Mwenyezi Mungu, wamesomea sheria za Mwenyezi Mungu, wanajua neno la Mwenyezi Mungu, wanavaa mavazi ya kiheshima. Utamkuta mtu amevaa tai na kiatu ambacho kinameremeta, Asubuhi na mapema akizunguka katika nyumba za watu mbalimbali, akitaka katika suala zima la kuweza kutoa mafundisho na kuwasaidia watu kuweza kutambua neno la Mwenyezi Mungu. Hana muda wa kufanya kazi. Yesu anasema kwamba jihadharini sana na watu kama hawa. Jihadharini sana na watu kama hawa. Na wanapenda heshima, wakitaka kuweza kusalimiwa. Salamu nyingine mnazifahamu ninyi wenyewe. Ni namna gani watu hawa ambao wamejipachika hapa ni watu wa Mungu wanataka kuweza kusalimiwa. Kibaya zaidi, baada ya kutokuwa na kazi ya maana, Mafarisayo ilibidi sasa waliingia katika mtindo mmoja mbaya wa kuweza kuwarubuni baadhi ya kundi ambalo lilikuwa la kinyonge, ambalo kundi hili lilikuwa halina thamani katika jamii. Kundi hili lilikuwa ni la wanawake, na hawa wanawake ambao wao walikuwa hawana heshima yoyote ile, hawawezi kwenda kutoa hata ushahidi wowote ile mahakamani. Walikumbwa sana na hii tabia mbaya ya baadhi ya waandishi na Mafarisayo ya kuwateka katika swala zima la akili zao. Mbaya zaidi, kundi la wajane ndilo ambalo lilikuwa limeathirika sana. Badala ya kuweza kukaa na kuweza kufanya kazi, wakawa wanatembelea nyumba za wajane, wakijua kabisa kwamba katika nyumba hiyo mwanaume ameshafariki. Watakaa katika nyumba ya wajane wakijifanya wanaofundisha sheria za Mwenyezi Mungu, kumbe wanaishia kuweza kula na kuweza kupata fedha za aibu. Na katika nyumba hizo za wajane wakaingilia katika swala zima la lile hali nilikuwa nimekueleza mara ya kwanza kwamba mjane Mungu ndio mume wake. Kwa hiyo wakaingia katika swala zima la kuwavamia wajane, na baadaye pia wakawa wanakula vyakula vya yatima kwa sababu ya uvivu wao. Kibaya kilichokuwa kinaendelea katika nyumba hizo ni kwamba badala ya kutumia muda mwingi wa kusali katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wanasali sala ndefu sana katika nyumba za wajane kujionyesha kwamba wao ni wacha Mungu. Sala zilikuwa zinatumia hadi masaa matatu manne, sala ndefu kujionyesha kabisa kwamba wao ni wacha Mungu. Yesu anasema kwamba jihadharini na watu hawa, kwa kuwa kwa unafiki wao wanasali sala ndefu. Amesema kwamba hawa wameshapata hukumu yao. Kumbe zile sala hazikuwa na ukweli, ilikuwa ni unafiki tu kujionyesha mbele za watu kwamba wao ni wacha Mungu. Hadi leo tuna kundi la watu kama hawa ambao huzunguka katika nyumba za wajane. Wakifika pale ni kusali sala ndefu za maombi marefu sana. Yote haya yamejaa unafiki. Kama kweli wewe unasali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kabaki katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, usali huko, waombee, na si kuzunguka katika swala zima la nyumba za wajane. Yesu leo anaonya kwamba si kila mtu unayemuona ameingia katika habari za kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu yuko pale kwa ajili ya Mungu. Wengi wanatumia hizo fursa zao kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Vile vile pia anaonya tusitumie pia dini katika kuweza kuwarubuni watu wanyonge, wanawake ambao uwezo wao kufikiria wengine ni mdogo kwa sababu ya misiba iliyowakuta katika maisha yao, tukawarubuni tukawatesa. Yesu anaonya, anakataa kitu kama hicho. Dini isitumike kuweza kuwaharibu watu, madhehebu yasitumike kuweza kuwafanya watu wakateseka, na watu wengi wanateseka sana. Yameibuka makundi mengi ya majambazi ambao wameshika Biblia, baada ya kuweza kutumia bastola wanatumia Biblia kuweza kuwateka na kuweza kuwaharibu watu wengine katika fikra zao. Katika nyumba hiyo ambayo Yesu alikuwa anasali katika sinagogi, aliangalia watu wakiwa wanatoa sadaka. Ndipo akaja mwanamke mjane akatoa senti 2. Yesu anasema kwamba mwanamke huyu ametoa zaidi ya kile alichokuwa nacho. Anamsifia, anawaita wanafunzi wake akiwaambia kwamba watu wengi wametoa fedha zile ambazo zilikuwa zimebaki, lakini huyu mwanamke ametoa fedha yake yote aliyokuwa nayo. Tunajifunza mambo gani? Mambo mawili katika swala zima la kuweza kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, dhabihu kwa Mwenyezi Mungu. Hatuangalii katika swala zima la kiwango cha fedha, bali ni kitu gani nimetoa. Nimetoa vyote kwa Mwenyezi Mungu. Wengi tumekuwa tukitoa sehemu tu ya kitu ambacho niko nacho. Tena mbaya sana, hadi katika nyumba ya ibada ninachambua pale kitu gani kiende kwa Mwenyezi Mungu na kitu gani nibaki. Mungu haangalii kile ambacho umekitoa. Mwenyezi Mungu anaangalia kile ambacho umekibakiza. Kile ambacho umekibakiza ndio kinaonyesha ni kwa thamani gani umejitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu ameandikwa katika Biblia siku ya leo, mwanamke mjane masikini.
Hakubakiza kitu, alijitoa, alitoa vyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yuko mbinguni na ameandika katika somo la Biblia, na leo hii tunamsifia kwa ajili ya kwamba alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Sikiliza mpendwa, unanisikiliza katika siku ya leo, utabarikiwa na utaacha kumbukumbu kwa kile ambacho umekitoa, sio kile ambacho umekibakiza. Mwanamke huyu anakumbukwa na dunia nzima leo inamsifia kwamba alitoa kila kitu ambacho ako nacho. Ukienda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu unabakiza vingapi? Na hakuna yeyote yule ambaye alishawahi kuondoka navyo vile ambavyo ulikuwa umevibakiza. Mwanamke mjane ambaye anasimama katika somo la fundisho kwetu, mjane ambaye ni masikini, anatufundisha. Na ni kweli wanaotufundisha ni watu wa hali ya chini. Tujitoe kwa moyo wetu wote mbele ya Mwenyezi Mungu, tusijibakize, tusitumie sehemu tu ya maisha yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tujitoe wazima wazima, na Mwenyezi Mungu atatupokea huko mbinguni akisema, vyema, ulikuwa mwaminifu katika mambo makubwa, uweze kuwa mwaminifu katika mambo ambayo ulikuwa mwaminifu katika mambo ambayo ni madogo, sasa uweze kuwa mwaminifu katika mambo ambayo ni makubwa. Akubariki na kulinda Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.